Na Wizara ya Afya imeendesha shughuli ya utoaji damu huku ikiarifiwa kwamba Kenya inakabiliwa na uhaba wa damu.
Haya ni huku mlipuko wa maradhi ukihofiwa katika kaunti ya Kwale kutokana na tabia ya wachimba chumvi kuenda haja matimboni.
Nicholas Kioko ana mengi zaidi.
Huku Kenya ikikumbwa na uhaba mkubwa wa upungufu wa damu, kongamano la utoaji damu liliandaliwa jijini Nairobi ili kuongeza viwango vilivyoko kwenye hifadhi ya kitaifa. Hii ilikuwa ni mara ya 65 ya Aisha Dafala, mwanamke mwenye umri wa miaka 57, kutoa damu.
Wakenya nawaomba mfanye mtindo wa kutoa damu, msingoje Westgate ama Dusit ama kuna janga ndio utoe damu.
Tupeane damu ndio isaidie wale wagonjwa.
Singetaka kuona wengine wakiteseka kwa kitu ambacho ninaweza wasaidia.
Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi akidai kuwa taifa linahitaji paini milioni 1 za damu kila mwaka.
In order to increase access to blood, the government has increased blood collection sites from 6 to 31.
Asilimia 60 ya damu itakayotolewa itawanufai sana kina mama, haswa wale wana ujauzito, kwani hukumbana na changamoto ya upungufu wa damu. Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, janga la afya linahofiwa katika maeneo ya kuchimba madini ya chumvi huko Magarini baada ya wavunaji wa chumvi kudaiwa kwenda haja machimboni kufuatia ukosefu wa vyoo.
Mtu anaacha ile, hawezi acha ile kazi yake kufuata choo ambayo iko mbali ya kilomita 1.
Kama kungekuwa na tatizo lolote za labda usafi wa chumvi hapo, watu wa KEBS wangekuwa hapo, nafikiri wao ndio wanaweza jibu hiyo zaidi, kwa sababu najua ya kwamba kuna standard ambazo zimewekwa.
Sasa wavunaji wanatoa ombi wakishinikiza kujengewa vyoo, kwani ni changamoto kubwa kwao. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.